Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kushare na nyinyi update mbalimbali, lakini pia nimekuja na somo hili adhimu sana, jinsi gani ya kupata wateja katika biashara yako. Mfanyabiashara, ulikuwa unafanya biashara lakini wateja unashangaa ghafla tu wamepotea, na wakati mwanzo wateja walikuwepo wengi. Kikubwa unachohitajika kukifanya wateja wakipotea katika biashara yako na kuwarudisha tena wateja katika biashara yako, tafuta miti mitatu. Tafuta mti wa mzaituni, chuma majani yake, iwe siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi hiyo hiyo tafuta mti wa mkomamanga, chuma majani yake. Siku ya Alhamisi hiyo hiyo tafuta mti ambao unaoitwa wa kivumbasi, chukua chuma majani yake. Baada ya hapo utatwanga pamoja. Ukishatwanga pamoja utapata unga, utaanika, yakishakauka utatwanga tena utapata unga. Kwa hiyo ukishaupata unga, ule unga unahitajika kupigia deki katika biashara yako. Unatia kwenye ndoo ya maji. Baada ya hapo unapigia deki katika sehemu yako, au unamwaga mwaga yale maji kama nafagio kwa kumichamicha katika biashara yako, kama biashara yako ni ya kukaa. Na kama biashara yako ya kutembeza, unahitajika wewe mwenyewe huo unaoga dawa hiyo kila siku. Na kama biashara yako ni ya simu, social network, kwa hiyo kama ni social network, kwa hiyo wewe unachohitajika ni wewe mwenyewe kuoga. Pia vile vile unachanganya kwenye mafuta kwa kutumia kupakaa. Na hizi njia zote nilizozieleza, mfanya biashara wa aina yoyote, jinsia ya aina yoyote anaweza akatumia dawa hii. Utatumia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 14, ina maana wiki mbili. Na ndani ya wiki mbili hizi, kama ni mwanamke, hakikisha usiwe katika period. Na kama ikikutokea hali kwamba umetumia hii dawa alafu imekukuta hali ya period imekutokea, basi utaachana nayo hii dawa. Ukimaliza utaanza tena kutumia hii dawa ukimaliza mzunguko wako. Kwa hiyo na imani nimeeleweka. Na ukifanya hivi kwa manuizi, aidha dawa nyingine ukiwa unachoma katika jiko lako ama kitezo chako cha moto kwa kunuia, kwa kuwarudisha wateja wako, kama kuna mtu alikufunga kiuchawi, kishetani, kiubaya, basi vitu vyote vitakuwa vinafunguka, na kuanzia hapo utaona mabadiliko ya dawa yako hii itakavyokuwa inavuta wateja. Cha kuhakikisha, cha kuzingatia ni kitu kimoja. Vile unavyoenda kuchuma hayo majani, utakuwa unayamulika kwenye jua yasiwe yametoboka, ndio sharti lake. Yani yasiwe yametobolewa na mdudu au na kitu chochote. Yani jani ukiliweka kwenye jua hivi ukiliangalia lisiwe lina uwezo wa kupitisha mwanga, yani kuna vitobo hapo, nitakuwa nimeeleweka zaidi na zaidi. Sawa sawa, ina maana jani liwe zima. Ukiliona limetoboka unalitupa, hata kitobo kidogodogo utakuwa halifai tena. Naam, kwa hiyo hiyo ndio njia ya kujifungua vifungo, mikosi na kurudisha wateja waliopotea ghafla katika biashara yako. Usisahau, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka msikitini Roundabout. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tupo karibu na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Wasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 10 au ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida.